Umekuwa ukisikia mambo mengi sana juu ya Anjela kwenda BASATA, lakini pia kudai haki zake na nini, lakini huenda haujui undani wa kile ambacho Anjela amekuwa akikipambania, haki yake ni ipi ambayo pia amekuwa akiitaka huko Basatani. Na tunafahamu kwamba Harmonize yeye alitoa go on ya Anjela kuendelea na maisha yake na muziki wake, akitujuza kwamba eti ni uvumi tu wa story ambazo zimekuwa zikienea, wakitujuza kwamba anamdai pesa na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa niseme tu una bahati ya kuwa karibu na Hot Chamber leo, kwa sababu ni siku ambayo nitakupitisha undani zaidi wa kile ambacho Anjela amekuwa akikipambania mpaka sasa hivi kutokea pale Konde Music Worldwide au vipi bwana? Sasa bila kupoteza time yako, moja kwa moja ni kupeleke kwenye story ya siku ufahamu kile ambacho Anjela amekuwa akikipambania kwa undani zaidi mara baada ya kuhitaji kuendelea kupambana na muziki wake na matibabu bwana, mpaka sasa hivi kiukweli hajapatiwa kuhusiana na ule mguu wake bana. Anjela jina lake halisi anaitwa Angelina Samson. Hilo ndio jina ambalo linapatikana kwenye kitambulisho chake cha NIDA. Huyu bwana jina lake maarufu tunafahamu kama anaitwa Anjela kama ujuavyo. Sasa malalamiko ambayo amekuwa akiyapeleka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, amekuwa akidai lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na msanii Rajabu Abdul ambaye wengi tunafahamu kama Harmonize iachane naye rasmi. Sasa haya malalamiko yamekuwa akiyapeleka BASATA akiomba pia kwamba anahitaji kutoka kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Yeye mwenyewe pia ndio amekuwa akiomba hivyo baada ya kuona mambo yake bwana yamegoma na hayakwendi kabisa. Madai ya Anjela kuachana na lebo hiyo yamekuja wiki moja baada ya lebo hiyo kumalizana na wasanii wengine wawili Chidi pamoja na Killy waliokuwa na malalamiko yanayofanana na hayo ambayo Anjela amekuja nayo, na tunajua pia kwamba Killy alionekana pande za BASATA pamoja na Chidi wakienda pia kudai haki zao za kimsingi kabisa kutokea Konde Gang pale kwa Mr. Kikohozi. Kwa mujibu wa gazeti la ambalo sitolitaja hapa, limeripotiwa kuwa chanzo chao cha kuaminika kimedai kuwa malalamiko ya Anjela ni tofauti na Chidi pamoja na Killy, ambapo yeye anadai kuwa kupewa barua rasmi ya kuachana naye na kumrudishia digital platform zake, na kwamba Novemba mosi mwaka huu Harmonize alitakiwa afike BASATA kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo, lakini hakutokea. Amefanya vile vile ambavyo aliweza kufanya pia kwenye kesi ya Killy pamoja na Chidi, ambapo hapa tunaambiwa pia kwamba Mwamba hakutokea tena alipoitwa na BASATA Novemba hiyo hapo mosi aweze kufika pale. Unajua Killy alikuwa anadai haki zake baada ya kufukuzwa pamoja na Chidi pale Konde Gang, ambao walisema wamewaachia kutokana na sababu zao wanazijua wenyewe, ziko nje ya uwezo wao. Lakini Anjela pia yeye amekuwa akiomba ni yeye sasa kutoka aweze kuendelea na maisha yake. Mkataba ulikuwa unasema Anjela akivunja mkataba na pamoja na Konde Gang atawalipa shilingi bilioni 1, lakini wakivunja wao watamrudishia digital platform zake tu bila hata senti 5. Sasa wanachokifanya ni uhuni, wameachana naye kimtindo, ila hawataki kumalizana naye, kila mmoja ashike njia yake. Kama ni fedha za nyimbo zake na lolote likitokea, wanaendelea kunufaika wao na si Anjela ambaye amekuwa akifanya kazi yake ya kimuziki. Bana, mambo ndivyo yanavyokwenda kwa upande wa Anjela, au vipi bwana? Sasa kama ni fedha za nyimbo zake na lolote ambalo linaendelea kutokea, nimekujuza kwamba watanufaika nalo wao. Anjela ambaye wamemweka kando, yeye hatapata chochote, kilisema chanzo hicho pia. Mbali na hilo bwana, inadaiwa kuwa msanii huyo aliahidiwa na Harmonize kusaidiwa matibabu ya mguu, jambo ambalo halikufanyika, huku akielezwa kuwa sababu za Harmonize kutaka kuachana naye ni pamoja na kutorudisha faida ya kile walichowekeza kwake. Da, zito hii. Sasa tunafahamu pia kwamba Anjela tunajua ndio amekuwa akidai kutoka Konde Gang, lakini kwa ukifuatilia undani wa taarifa hiyo ni kwamba Anjela pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wametolewa ama wamepewa alert ya kutoka Konde Gang mara baada ya kuonekana hakirudi kile ambacho Konde anawekeza kwenye mziki wao, ikiwemo shows pamoja na matangazo yamekuwa hayaendi. Kwa hiyo ameona napoteza sana pesa, basi bwana mweze kuendelea na maisha yenu. E bana, una lipi la kumshauri Harmonize kwa hiki ambacho nimekujuza leo kupitia Hot Chamber?
Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini, undani wa hiki ambacho nimekupitisha mpaka sasa hivi kwamba mimi bwana nimeona moja mbili tatu. So make sure that tunafanya hivyo and mimi nitakifanyia kazi pia. Nafikiri wakati mwingine itakuwa inapendeza sana sana. Endelea kuitizama Hot Chamber.